Katika ulimwengu wa siku zijazo teknolojia itakuwa imeendelea sana, lakini bado utu utabaki kuwa msingi wa maisha ya kibinadamu.
I'm thinking about the future and how we can make it better for everyone. I believe that robots have a lot of potential to help humans, and I am excited to see what the future holds.
Katika miaka za hivi karibuni sayansi imeshuhudia maendeleo makubwa katika uhandisi wa maumbile na teknolojia ya kidijitali. Mfano mzuri ni kubuniwa kwa roboti na teknolojia ya AI.
AI is a tool created and controlled by humans. It can optimize certain aspects of its operation.
Hata hivyo, pamoja na maendeleo yanayoletwa na uhandisi pamoja na teknolojia za kidijitali, changamoto zimejitokeza katika jamii. Baadhi ya kazi zinabadilishwa na zingine zinatoweka kabisa kwa sababu ya utumiaji wa roboti na AI katika uzalishaji na huduma. Hii inasababisha haja ya kubadili na kuboresha mafunzo ya kitaaluma ili kukabiliana na mabadiliko hayo.
Could you tell us a little about yourself and what you can do, Chloe?
Of course, I'm the first personal assistant built by CyberLife. I take care of most everyday tasks like cooking, housework, or managing your appointments, for example.
AI na roboti inaweza kueneza ubaguzi. Hii ni kutokana na mifumo iliyotumiwa kutokana na ukusanyaji data. Ikiwa data zilizokusanywa zina upendeleo ama ubaguzi, basi mifumo ya AI inaweza kuiga na kusambaza ubaguzi huo jinsi ulivyo. Vilevile teknolojia hii inaweza kuathiri maisha ya watu kwenye nyanja mbalimbali kwa kususia watu kutowajibika katika shughuli zao za kila siku.
In a restaurant, an AI robot waiter rides a balance bike carrying soup bowls and snacks. It expertly navigates corridors and corners to serve customers.
Utu wa kuwajibika kwa kutumia nguvu zetu na maarifa yetu usipotee. Tusijidharau tukaitegemea mno teknolojia ya roboti na AI tukajisahau. Tuutumie uhalisia kando na teknolojia ili mazao ya fikra yawe makubwa. Tusitegemee tu teknolojia kwa kila jambo. Tukumbuke kuwa iliundwa na mwanadamu, hivyo haikosi kasoro.
AI is a tool created and controlled by humans. It can optimize certain aspects of its operation, sure, but design itself from scratch? That's a whole different
Maendeleo ya AI na roboti yanahitaji mwongozo mzuri wa maadili ili kuhakikisha kuwa teknolojia hii inatumika vyema kwa manufaa ya kibinadamu na kwa njia inayozingatia haki za binadamu na kanuni za kimaadili. Kwa kuzingatia changamoto hizi, ni muhimu kwa jamii ya kimataifa kuendeleza sera na mikakati madhubuti ambayo inasimamia maendeleo ya teknolojia ya AI na roboti kwa njia endelevu na yenye heshima kwa utu na haki za binadamu. Mimi ni Agadias Ikoa.